Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo ni fresh bwana, alhamdulillah, nashukuru Mungu niko poa.
Uko poa? Tuambie mzee wangu, za muda mrefu 2018.
Yeah, toka 2018 na hii ndio ilikuwa interview yangu ya mwisho kufanya na Bongo5. Kwa mara nyingine tena ni baraka hizi.
Yes.
Yeah.
Mzee, tumerudi kwenye game upya.
Sure, tumerudi kwenye 2021, tumerudi kwenye game upya.
2021.
Alhamdulillah, tunashukuru mapokezi ya ngoma yetu mwaka huu yamekuwa mazuri. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes.
Yeah.
Tumerudi na ngoma gani?
Tumerudi na ngoma yetu mwaka huu.
Yeah?
Mwaka huu inaitwa.
Inatoa mwaka huu? Mimi sijaipitia pitia.
Yeah, inaitwa mwaka. Ngoja pitia sasa kwa hiyo tatizo. Yaani hiyo ni tatizo kubwa kwa sababu ndio hiti. Sasa wewe hiti inazungumziwa mpaka na Diamond Platnumz anazungumzia kwenye interview kunizungumzia kwamba ni ngoma ambayo favorite song yake.
Yeah.
Kwa ni kitu kikubwa sana na namshukuru kwa sababu ile ni zaidi ya remix. Alichokifanya ni zaidi ya kufanya remix sababu alisema kwamba alikuwa anataka kufanya remix.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kunizungumzia tu kwenye media na kunipa ile nafasi ni zaidi, yani ni remix tayari ile.
Yeah, kama ndio umeanza upya. Yeah. Yeah, mzee.
Yani remix tayari.
Shout out mwanangu, wewe ni mtu ambao uko kwenye game muda sasa. Unalijua soko la mziki na hata ukipotea unajua time gani ya kurudi.
Yeah, sure.
Si ndio? Tuambie vitu gani umejifunza baada ya kukaa kimya?
Yeah, swali zuri sana. Kipindi ambacho nipo kimya nilichojifunza kwanza kwamba kwenye muziki unahitaji teamwork, unahitaji watu. Kwenye muziki unatakiwa kufanya wewe kama wewe. Unajua unapofanya wewe kama wewe muziki, sometimes kuna vitu vingine vinakuwa vinakushinda. Kwa hiyo unahitaji watu. Watu wa nini namaanisha nini? Unahitaji stylish, umeona, unahitaji mtu wa kuangalia wewe kama production gani ambayo inakufaa kwa muda huu. Unahitaji director, unahitaji photographer, unahitaji videographer, yaani unahitaji watu wengi sana, dancers ambao wakusaidia hata ukitoa wimbo kushoot clip ambazo zinaweza zinafanya movement ziendelee zaidi. Zamani kwa tukifanya muziki ulikuwa unaamini tu kwenye kile kipaji chako, lakini kuna baadhi ya vitu vingi tulikuwa huvijui. Kwa hiyo wakati mimi nipo kimya sana kwenye game, nilikuwa nafuatilia sana watu wa West Nigeria, kitu gani ambacho waga wanafanya. Nikajua kwamba hao jamaa wako wengi, yani kwenye timu wanakuwa wako wengi sana, alafu wanaamini sana kwenye kushirikiana, yani wanaamini sana zile promotion zao na kusaidiana, kupushiana. Ukiangalia kama Naira Marley wanasaidiana sana kina madancers, kina Poco Lee, kina Lil Smart, inawasaidia sana kukuza kwa sababu zile style za kucheza tu hivi si nini tayari inasaidia ngoma kwenda. Ya, ina push. Kwa hiyo kaja kugundua kumbe muziki unahitaji hivi. No matter ulivyotoa mwaka huu imekuja kwa rahisi sana kuonekana na kufanya vizuri.
Yeah.
Yeah.
Sawa, umesoma vitu vingi sana. Unahisi mwaka huu ngoma yetu ambayo tumeachia ndo ngoma sahihi kwa muda huu?
Yeah, ni muda sahihi kwa sababu ni mwaka huu ni inspiration song ambayo inawapa watu moyo wa kupambana, kutokata tamaa katika maisha, kwa sababu ndani ya mwaka huu kuna wanawake ambao wanaishi kuolewa. Ya, ndani ya mwaka huu kuna watu wanaishi kuondoka sasa kwenye nyumba za kupanga kuishi kwao, hata kama ni chumba kimoja na sebule.
Yeah.
Kuna watu wanaishi sasa wamechoka kupanda bajaji, pikipiki, wanaishi kununua magari yao.
Yeah.
Kuna watu wanaishi sasa ni kutoka kwa sehemu nyingine kuna kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni siku sahihi kwa sababu tumeacha tarehe 1 mwezi wa kwanza. Unaelewa 2021, na ni nyimbo sahihi ambayo kila mtu umemfikia, unafanya vizuri, ni inspiration, yani inspiration song ambayo inaburudisha na pia kukupa ujumbe mna humo humo ndani.
Okay, sawa. Wasanii ambao wanakaga kimya kwa aidha miaka miwili mitatu au mwaka mmoja, waga wanarudi na kitu kama EP, album au kitu kama hicho ambacho kinafanana na hivyo. Wewe tumekuja na mwaka huu peke yake au tuna vitu gani ambavyo tumekuja navyo?
Bwana, mimi napenda kuahidi watu wangu ambao sasa hivi ndani ya Bongo5, mimi kuhusu album itakuwa uongo, nitaongopa, lakini kuhusu swala EP hilo lipo, EP ipo kwa sababu package ya ngoma zangu ni nyingi sana. Sasa kama ngoma ziko nyingi, uweze tukao na release tu ngoma moja moja kila mwezi, itakuwa ni uongo.
Yeah.
Kama una ngoma nyingi zaidi ya 50 ndani, unaachia tu EP ya ngoma zako kadhaa unazozichagua, selection ya ngoma zako nzuri kama 6, kama 4, kama 5 pamoja na video, basi inakuwa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo niwaahidi tu watu EP itatoka, lakini kuhusu swala la album bado.
Bado sana eh?
Bado.
Wasanii wengi wanasumbuliwa sana na issue ya management. Hata uende wewe kukaa kwako kimya, sijui kama ulijadiliana na management yako au hukuwa na management. Sasa hivi vipi?
Kwanza niwaambie watu ukaaji wangu kimya sio kwa sababu labda ni management au labda ni kitu gani. Niwafumbua watu wengi sana. Mimi nilipata na matatizo makubwa sana 2019 kwenda 2020, nilifiwa na mamangu na babangu wote kwa pamoja. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kimeniumiza sana na ni kitu kikubwa sana. Sasa huwezi kufanya muziki tena, unafanya vipi muziki? Nguzo zako zote mbili zimetangulia mbele yake. Kwa hiyo ikabidi ni relax. Ya, ikabidi ni relax, nitulie kwanza, nitulize akili, nifanye selection ya kuandaa wadogo zangu kisaikolojia, wakae vizuri, waamini kwamba sawa wazee wametangulia, lakini mimi nipo, tutamove na maisha mengine acha yaendelee. Kwa hiyo nikawa niko busy sana familia. Ilipofika mwezi wa 11 sasa nikaingia studio, nimekutana na producer Awesome, LG, Yogo Beats na producer wengine wote. Tumefanya track nyingi, kwa selection ikawa Mwaka huu. Kwa hiyo ukaaji wangu kimya sio kwa sababu si nilikuwa natafuta management. Mimi mwenyewe sasa hivi sina management. Mimi na timu yangu tu ambao watu wakienda kwenye page yangu ya Instagram inaitwa Bilawa Republic. Yani Republic tumo, yani ni kama Taifa Stars yani. Kuna director Ivan Mure, kuna producers ambaye Osam, kuna Yogo. Yani ni kama nikizungumzia Taifa Stars ni kama wakihitajika wachezaji kutoka Mtibwa, Simba, Yanga wanakuja. Sio, unaelewa? Kwa hiyo nikimhitaji director Ivan anakuja, nikimhitaji Mr. LG Osam anakuja, nikimhitaji Yogo anakuja, nikihitaji dancers. Kwa hiyo Bilawa Republic sio management, ni teamwork.
Okay, sawa. Malizana na mashabiki zako basi, kama unaweza kupata kionjo cha mwaka huu.
Salama alaikum stars, salama alaikum stars, salama alaikum stars, salama alaikum mwaka huu. Mungu anataka kusema na wewe mwaka huu. Mungu anataka tenda miujiza. Bwana, ngoma yangu tayari ipo YouTube, search kama official Big Y, subscribe, comment, like, share. Nipo pia Instagram kama Big Y underscore Gwine, niko Twitter Big Y Music, niko Facebook Big Y na space Gwine. Bwana, mimi nawapenda sana mashabiki zangu. Ngoma yetu ipo kila platform, Audiomack, Tidal, iTunes, kote.
Shout out sana my brother.
Asante sana.
Limeisha hilo mwanangu.